Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Juma Lokole, Mwijaku pamoja na Abby Chami. Abby Chami bana, watu wengi kweli kweli wameweza kumshambulia hapa kwa Juma Lokole baada ya dada huyu alikuwa amevaa kinguo ambacho ni kifupi kiukweli, kinguo ambacho ni kifupi, na watu wamesema kwamba wewe mtoto tunakuonaga ni mtu wa dini, mtu wa maadili, lakini unavaa nguo ambazo kiukweli haziendani na maadili yako. Kwa bahati mbaya upepo kwa umepuliza na kinguo kifupi kama kile, afu upepo kipuliza, lazima mambo yaharibike, lazima mambo yaharibike. Na of course nguo ya ndani imeonekana na alipokuwa amesimama pale, upepo umepuliza, kinguo kikapanda juu. Alikuwa na Mwijaku na Mwijaku anasema kwamba wow, so adorable. Mambo ni moto kweli kweli. Lakini kifupi ni watu wengi wamekuja kusema kwamba jamani, wasanii ambao tunawaita ni kioo cha jamii, kwa nini ndo wanakuwa wanaharibu jamii? Kwa sababu watoto wadogo wakiangalia, watoto ambao wanamfuatilia Abby Chami, Abigail Chami, ambao wanamuona kama ni msanii ambaye anafanya vizuri, alafu anakuwa anavaa vinguo vya hivi. Lakini watu wengi pia wanamtetea, wanasema kwamba jamani, huyo ni msanii, kwa lazima kuwa katika muonekano tofauti tofauti, kukaa hivyo, kuvaa vinguo vya hivyo, kama anaenda kwenye show, kama anaenda kwenye nini, ni kawaida. Kwa hiyo watu wengi wanalalamika, lakini pia wengine wanamtetea. Juma Lokole ameweza kuposti video ambayo ikimuonyesha Abby Chami. Kwa bahati mbaya alikuwa na Mwijaku, upepo kapuliza kinguo, nguo ya ndani kwa imeonekana, na watu kwamba oh, tumeiona hiyo, hiyo ni nyeupe hiyo, tumeiona hiyo. Tuangalie kwanza video hiyo, afu tuone pia wadau wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imeonekana kwa namna hiyo.
No, you still single. You just enjoying. Wow, you look so adorable. Oh, it's sister. No, you still single. You just enjoying. Wow, you look so adorable. Oh, it's sister. No, you still single. You just enjoying. Wow, you look so adorable. Oh, it's sister. No, you still single. You just enjoying. Wow, you look so adorable. Oh, it's sister.
Kama kuangalia video, Juma Lokole akaja akacheka akasema, he jamani, mbona ni hatari. Wasema kwamba jamani, msikizeni Mwijaku eti wow, so adorable. Wasema jamani, huu ni ushenzi mkubwa sana. Dunia inakuelekea inakuwa na watu wa ajabu sana. Wewe ni msanii mkubwa, unajulikana, unashindwa kujiheshimu, unashindwa kuvaa nguo ambazo ni za kujiheshimu. Hizo nguo mara nyingi zinavaliwa usiku ukiwa unaenda hata kwenye shows, sio mchana kweupe, halafu tena unakaa nje. Leo hii kila mmoja anakuona umekaa uchi. Yani hapo upo uchi kabisa, wala hakuna cha kusema kwamba sio huyu amevaa kidogo. Hapana, huo ni uchi. Wasema kweli Mwijaku anachungulia sana, amechelewa kidogo tu. Mwijaku angeona kila ambacho kilikuwa kimeonyeshwa na sisi tukaona huku kwenye mitandao ya kijamii. Ila kikweli wasanii wetu wajifundishe kuvaa, yani wanavaa tu ili mradi wamevaa. Sasa hapo ndo nini jamani, heshima iko wapi? Wasema nawaza angekuwa hajavaa kitu ingekuwaje? Yani kikweli wasanii wa siku hizi imekuwa ni changamoto sana. Mchana kweupe kama hivi unavaa nguo ya hivyo ili uweje? Kwanza unamfurahisha nani? Wasa kwani inawezekana kitokaka bila kuvaa? Wasa kwamba mbona asilimia kubwa watu wanaovaga nguo fupi sana wavai nguo za ndani, ila huyo jamani kajitahidi akavaa na nguo ya ndani tena nyeupe, ila ongela sana. Ila wasanii wa siku hizi bana ni changamoto sana kwa kweli. Wasa kwamba wamenifundisha nitaanza kuwachungulia wanaovaa nguo fupi, maana nilikuwa sijui kama wakivaa nguo fupi hawavai nguo ya ndani. Anyway, lakini wasanii wetu wabadilike, haya sio maisha. Nasema nani kamuona Mwijaku anataka kuchungulia? Yaani Mwijaku bana, Mwijaku anataka achungulie aone kuna nini kwa ndani. Wanasema kweli huyu mwamba ni fala, kainamisha kichwa anataka kuona sijui nini. Yaani Mwijaku hajai kuwa na akili timamu. Mke wake akimuona hivi sasa atajisikiaje? Yaani Mwijaku ni chizi kabisa, hajielewi. Wanasema kwamba eti wao anachungulia, jamani Mwijaku akili yake hapana. Wasema iko Kienglish hapana kwa kweli. Wasema kwamba hapo Mwijaku angekuwa ni Zuchu angesikia, angeongea mambo mengi sana. Lakini kwa sababu ni huyu Abby Chami anampenda yeye mwenyewe, hata aongei chochote wala hatukani. Angekuwa ni mtu mwingine angetukanwa mpaka basi. Wasema nilikuwa sijisikii kucheka, lakini nimecheka kwa kweli. Mwijaku ni kichwa kibovu. Wasema eti his sister na degree mbili zote Anasema kwamba sijui kizungu ila iko cha Mwijaku sikielewi kabisa, au hiyo chapu inamchanganya. Wasema adorable gani sasa hapo jamani, au ukipenda chongo lazima utasifia kengeza. Wasema kwamba afadhali chumbani kwake ni kuzuri. Wasema Mwijaku wao kaona nini jamani? Wasema kwamba lakini watoto wa kike siku hizi wameshindikana kwa kweli. Yaani unavaa hivyo mchana kweupe unaenda kutembea mtaani, halafu unajisifia kabisa na wewe. Hapana, kwa kweli maadili ya Watanzania hayako hivyo. Wasanii badilikeni. Wasema wow, you look so adorable, wallahi nimecheka sana Mwijaku, hapana. Wasema bora hata akavaa nguo nyeupe, maana wengine hawavagi, wanajiachia na nguo, wanatembea nguo fupi lakini hawajavaa kitu chochote ndani. Wasema kasafi kenyewe jamani, kamejivalia nguo nyeupe, mimi nimekasifia. Wasema lakini kumbukeni huyu ni msanii na msanii lazima awe na muonekano tofauti tofauti, kwa sababu hapo bila kufanya hivyo wala leo tusingemwongelea ABBY CHAMS. Kavaa nguo hiyo, upepo umepuliza, tumeona nguo yake ya ndani, na mwisho siku imekuwa ni topic. ABBY CHAMS hata wasiomjua watamjua ni nani. Wasema achilia mbali adorable ya Mwijaku, ni msiba, Mungu aturehemu sana. Yaani Mungu aturehemu, watoto wa kike wanazidi kupotea. Watoto wa kike wanakuwa ni watu wa ajabu sana. Yaani si angevaa tu bukta ya nini, kuvaa nguo jamani, nasema kuna wamama akili zao hawana kabisa. Yaani mama anachekelea mtoto kavaa nguo ya hivyo kabisa. Wasema wow, you look so adorable. Mwijaku anachungulia, sio kwa anataka aone nini jamani. Sio kwamba kamevaa pedi kwa ndani. Akajavaa kitu chochote humo ndani, kamevaa pedi tu mimi naona. Uzuri kamevaa nguo ya kichupi chake cheupe, alafu ni kazuri ni kasafi. Yaani kako poa sana. Usijichanganye, mwanamke anayevaa nguo fupi atavaa chupi nyeusi, hiyo ni uongo. Huwa tunajiandaa ajali anytime. Wasema dada ana aise famasiala nini? Wasema kwamba dunia hii jamani, na mama yake anachekelea tu jamani, badala ya kuumia na kumkanya mtoto wake jinsi anavyokaa, mama anachekelea kabisa, na Mwijaku anasema so adorable. Kiukweli kizazi kinapotea. Wasanii siku hizi wamekuwa tu ni basi ni wasanii, lakini sio vioo vya jamii tena kama zamani. Wasema hapo ameshashikwa na upwilu Mwijaku, bado tu anajiwazia tu jamani, kama anaweza kumpata huyu mtoto akaenda kumzagamua, lakini ukweli ni kwamba maadili ya Kitanzania yanapotea day after day. Sasa mimi mwenyewe nimeshangaa kama wewe tulivyoshangaa Juma Lokole. Yaani kiukweli huyu mdada na mheshimu Mungu na mwanaga ni mdada ambaye yuko smart. Hana mambo ya ovyo ovyo, kumbe na yeye ndo wale wale. Sasa ndo uvaji gani huo? Wasanii jamani, adorable afu uko uchi, unamsifia adorable mtu yuko uchi. Jamani badilikeni jamani, sio poa. Wasema eti wow, you look so adorable. Chawa bwana, kichupe kingo chake cheupe, you look so adorable, badala kumkemea na kumshauri wewe unamsifia kwa ujinga huo. Mimi sijapenda kwa kweli. Weka comment yako hapo chini stop nayo. Lakini kama ndio mara yako ya kwanza ambaye channel ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.